Mara Yanga haifungi mabao mengi, Yanga inafunga kigoli kimoja. Sasa nafikiri rasmi Yanga wameanza kazi ya kuweza kuonyesha kwamba watakuwa wanafunga zaidi ya hayo mabao ambayo waliweza kuweza kuyafunga. Hamsa, Waarabu wanasema hivyo, mkono kwa lugha ya hapa nyumbani au kwenye lugha zile za mtaani unafahamu, yaani watu wamepigwa mkono 5-0, 5-0, waliweza kuweza kumchapa Mwadui katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara hiyo siku ya jana. Sasa uongozi mara baada ya ushindi huo ambao Yanga wameweza kuweza kupata umezungumza jambo ama wamezungumza jambo, na ninalo jambo hilo kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kile ambacho uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umezungumzia, na wamezima sasa ile minong'ono iliyokuwa ikiendelea kuhusiana na Yanga kutokufunga mabao mengi katika michezo ambayo wameicheza. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, au kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini asante kwa ambaye tayari ni mwanafamilia na amekuwa akitufuatilia au umekuwa ukinifuatilia kila wakati. Tufuate kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu basi nifuate mimi hapa Real Boy Eva, andika REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva kwenye Instagram pamoja na Twitter. Wananchi bwana, wananchi wana jambo lao kwa jinsi ambavyo wao wanasema kwamba msimu huu wana jambo lao. Jana wamempiga mtu tano au mpiga mtu mkono pale, na ni ushindi wa kwanza kabisa wa Yanga kuweza kushinda mabao mengi ukitoa ule ambao walishinda mabao matatu, nafikiri ulikuwa ni dhidi yao na Coastal Union, na ndio siku ambayo walimtimua Zlatko Krmpotić, lakini ndio mchezo ambao Yanga walishinda mabao mengi zaidi, yani mabao zaidi ya mawili. Sasa hiyo jana wameongeza dozi kama ambavyo wamekuwa wakisema kwamba kadri ambavyo siku zinazidi kwenda dozi itakuwa iko pale pale, na wamethibitisha kwamba kweli wanaendelea kuweza kuitoa dozi kwenye michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sasa kufuatia ushindi ambao Yanga wameupata, uongozi wa klabu hiyo wameteta na kuzungumza jambo kwa jinsi ambavyo matokeo waliweza kuweza kuyapata katika mchezo huo kupitia kwenye ukurasa rasmi kabisa wa mtandao wa kijamii wa Yanga au ukurasa rasmi kabisa wa timu ya Yanga, wamechapisha video ambayo imeambatana pamoja na maneno aliyoweza kuweza kuyaandika kwenye video hiyo. Kuna sebene linaonekana linachezwa hapo, au watu wana perform sebene, goma fulani hivi kali hivi, ngoma zinapigwa pale, watu hapo kwenye stage wanaimba, halafu wakaandika hivi: Yanga sasa sebene la wananchi baada ya kutandaza kandanda safi, sebene la wananchi baada ya kutandaza kandanda safi, hatuumizani ila tunawekana sawa, hatuumizani ila tunawekana sawa, tuna jambo letu msimu huu. Halafu akaandika VPL hashtag, halafu akaweka kikombe hivi kwa maana ya kile cha ligi ile, lakini wakamalizia kuandika daima mbele, nyuma mwiko, timu ya wananchi. Hiyo ni baada ya ushindi ambao wameweza kuweza kuupata wa mabao 5-0. Lakini ukiachilia kile ambacho kimeandikwa kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Yanga, kupitia kwenye ukurasa pia wa afisa uhamasishaji wa timu hiyo, anamzungumzia Antonio Nugaz, pia ameandika hivi: Alhamdulillahi football, kongole nzito kwa timu nzima ya Young Africans Sports Club kwa alama tatu muhimu na rundo la magoli kwenye mchezo ambazo zimeweka nakshi ya kubaki na kujikita zaidi kileleni mwa ligi kuu kwa goli 5-0. Magoli kutoka kwa Deus Kaseke ambaye alifunga dakika ya 6, lakini Yakuba Son dakika ya 14 na dakika ya 49, Tuisila Kisinda dakika ya 57, Lamine Moro dakika ya 70. Shukrani za kipekee kwa wanachama na wapenzi na mashabiki wa Yanga Sports Club na wote mliojitokeza uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga kuweza kuiunga mkono. Mungu awabariki sana. Hii ndiyo Young Africans. Ndivyo ambavyo ameandika Antonio Nugaz kupitia kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa baadhi ya wadau kwenye ukurasa huu wameandika maoni yao. Kuna mmoja anasema kwamba kama umefurahi kama mimi gonga like. Ndivyo ambavyo ameandika. Mwingine anasema kwamba wape salam, haki tutaelewana tu polepole, mmejua kunipa raha. Ndivyo ambavyo ameandika. Anasema kwamba acha tu enjoy. Mwingine anasema kwamba kaka, kuna sentesi mtaani huku, Yokuba anatemwa aisee. Uongozi usije kufanya hivyo. Bonge la mchezaji yeye na wengine wote tuliowasajili msimu huu. Please msiwaondoe, timu inahitaji time na sasa imeanza kuonyesha kazi. Ameandika mtu anafahamika Eric_Komba kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Antonio Nugaz. Mwingine anasema kwamba next game tunacheza lini na nani, na anasema kwamba nikitaka kununua jezi ni zaidi ya 10 ni bei ikoje? Anauliza huyu. Sasa mimi nitakujibu machache kati ya yale ambayo umeyauliza. Mchezo unaofuata Yanga watacheza na Dodoma Jiji na utapigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha, na baada ya hapo Yanga watakuwa na mchezo dhidi yao na Ihefu, na michezo hiyo ndiyo ambayo itakamilisha mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Nimejibu swali ambalo ameliuliza Yohanes Faraja, lakini kuhusiana na kununua jezi zaidi ya 10 bei ikoje, nafikiri hebu jaribu kuwasiliana na uongozi wa Yanga. Unaweza kuwafuata kwenye kurasa zao kama hivi ambavyo umecomment kwenye ukurasa wa Antonio Nugaz. Unaweza kumtumia ujumbe wa moja kwa moja kwa maana ya DM, na yeye nafikiri anaweza kukupa majibu sahihi zaidi. Sasa niweke nukta kwa yale ambayo wameweza kuweza kuyaandika wananchi wenyewe baada ya kutandaza soka safi. Ndivyo ambavyo wamesema wenyewe ama ndivyo ambavyo wanasema wenyewe. Na sasa dozi inaendelea kama kawaida, ama Yanga wanaendelea na shughuli yao kama kawaida kuweza kukamilisha mzunguko wa raundi hii ya kwanza. Big up kwa Zaruna Mwanajimba, balozi na mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Sauda 123, lakini big up nyingine kwa Petro Mwalongo, big up pia kwa Brenda Gwembe, lakini big up nyingine iende kwa Papli Gwanda aka Patrick Dominic, bila kumsahau Julius Senzia, na big up nyingine nitaendelea kuweza kuzitoa kwenye taarifa zetu zitakazofuata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi nakukumbusha tu uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi tu zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Wananchi wenyewe wanasema hivi, wana jambo lao msimu huu. Je, unawaelewa wananchi kile ambacho wanakizungumza? Basi mimi nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.